Ghadhabu inakuja, ole wako ewe nchi ya dhuluma.
Nataka nikuonyeshe Yakobo aliendaje kulishwa na Farao, ikiwa huyu Yakobo ndiye ametengwa kuwalisha wakina Farao. Kwa nini Mungu amemthamini sana huyu mama kuliko kanisa lake? Kwa sababu halimsikii.
Kwa hiyo mbarikiwe sana Madam Mary Nyerere. Huyu mama kakubali kujitoa sadaka kutoka Dar es Salaam. Amepambana. Saa 9 ametoka nyumbani usiku. Anawahi ndege ya saa 11 ili afike Mwanza. So unaona tulivyopendwa na watu wa na Mungu, watu wa hapa mjini, eh? Ukimuuliza mama kaacha mangapi? Ana uchungu kwa ajili ya taifa, ana uchungu kwa ajili ya watu wa nchi, ana uchungu kwa ajili ya rais wake, ana uchungu kwa ajili ya kanisa, ana uchungu kwa ajili ya viongozi wote, ukijumlisha mambo yote yakiwemo majeshi, kila sekta. Mungu anapotaja adhabu anataja kuanzia ngazi yoyote ile, iwe ngazi ya ulinzi mpaka ya mwisho. Israeli alikuweko majeshi mengi sana, lakini adhabu ilipokuwa inakuja haiji kwa raia peke yake, ilikuwa inakuja mpaka kwenye jeshi lenyewe. Kwa unapoomba anzia kwenye ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanajiombea wenyewe, hawaanzii kwenye ulinzi wa nchi, yakiwemo majeshi, ikiwemo jeshi la polisi, ikiwemo afisa usalama, sekta zote zilizobeba nafasi ya ulinzi. Unafikiri kwa nini Mungu anaanza kuitwa Bwana wa majeshi kabla ya jina lake? Kwa nini anaanza kutambulisha ulinzi wake, nafasi yake ya kijeshi kabla hajaitwa Bwana? Bwana Mungu wa majeshi. Hebu angalia anavyoanza, asema. Kwa hiyo kabla hajasema anaanza utambulisho wa nafasi alionayo kwamba yeye ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu, kwa hiyo kwa kweli mbarikiwe sana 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 sana. Kuna mlipuko unakuja. Unajua nilienda kung'ang'ana sana na Mungu usiku. Sasa nikamwambia Mungu, lile neno nimelitamka sasa lisije likanigeukie. Kwa hiyo ikabidi nianze kulitubia. Niliposema Yesu kwamba watu wasipozingatia ukung'ute miguu yako, si ndio nilisema hivyo jana? Kwa sababu injili imehubiriwa sana katika mji huu. Kwa sababu mimi si moja, mimi ni mbili. Nikisema hiyo lugha utaelewa. Mimi si moja, yani mimi si Malendeja mmoja, mimi ni mbili. Maana yake ni timu. Yaani ukitaja tu Malendeja ni timu kubwa hii. Sawa sawa. Kuanzia hapa Mwanza, yumo mama askofu, ni timu ya huku. Si ndio hivyo? Ndio maana unaona jana alikuwepo na leo amekuwepo na kesho atakuwepo na timu yake yote, si ndio hivyo? Ukitaja askofu kutoka Arusha ni timu. Ukitaja Mary, ukitaja mchungaji kutoka Bwiru na wengine na waimba, yote ni timu. Sasa na nyingine haipo hapa, ilitamani kuwepo. Sasa cha kunishangaza ambacho nimetetemeka, Ni kusikia neno linalosemwa ndilo Yesu alilonipa usiku, kwamba kalifundisha hili. Wakati usiku ananionyesha, amenionyesha lilikuwa eneo halafu limefungwa utepe. Sasa lile lilikuwa limefungwa vipande vinne, halafu vile vipande kila eneo lilikuwa limeandikwa, lakini kwenye eneo moja hivi. Kwa hiyo chumba kimoja kilikuwa kimeandikwa maombi, halafu chumba kingine kilikuwa kimeandikwa huduma, hicho ni cha pili. Halafu chumba cha tatu kilikuwa kimeandikwa msamaha, halafu chumba cha nne kilikuwa kimeandikwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyumba vyote vilikuwa tupu, havina chochote. Eneo la msamaha hakukuwemo chochote, na eneo la huduma hakukuwemo chochote, na eneo la maombi hakukuwemo chochote, na eneo la sadaka hakukuwemo chochote. Nikamuuliza Mungu maana yake, akasema hakuna huduma iliyofanyika ikaingia kwenye hiki chumba cha huduma, haipo. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hivi, ni mpaka hiki chumba cha msamaha kijae samahani, ndipo huduma itafanyika, itafasirike mbinguni. Haleluya. Unajua nilitetemeka. Nikaanza kumuuliza Mungu, mbona watu wanaomba sana Tanzania, wanaomba kuliko? Akasema maombi yao. Akaniambia ngoja nikuonyeshe ya watu wachache wanaoelewa hilo eneo. Niliona kama vidoti, vile vidoti doti vile havizidi 10. Akasema unaona hicho chumba cha maombi ni watu 10 tu na watambua kwenye taifa hilo, ndo maombi yao yanafika hapa. Halafu akasema unaona hizi sadaka ya? Nikaona namba zimeandikwa, hawakufika watu 30. Akasema sadaka za watu hao ziko hapa. Halafu nikaonyeshwa eneo la msamaha, nikaona walikuwa watu 6 tu, vile vinamba vilikuwa 6. Akasema ndio misamaha inayosamehewa kwenye taifa hili. Nilitetemeka. Akasema hivi, huwa anachanganya eneo la huduma na eneo la msamaha na eneo la sadaka. Nikishavichanganya hivi vyote vinakuwa kitu kimoja, ndipo naleta majibu aidha kwa nchi au kwa mtu binafsi. Sasa nataka nikufundishe. Akaniambia kafundishe haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema waambie hivi nchi, waambie nchi hivi, waombe mpaka huu utepe uondolewe, kwa sababu utepe ni maana yake ni zuio la kitu kingine kisiingie hilo eneo, si ndio? Liko chini ya, limetengwa kwa sababu kuna shida, au eneo hilo kuna vitu vinatafutwa. Kama ni taasisi utakuta inatafuta madini au nini, utakuta wanafunga ule utepe kwamba eneo hili limetengwa maalum. Sasa akasema niliwapa watu wangu nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu masaa yote, kila sekunde, hawaruhusiwi kuwekewa utepe. Kwa hiyo akasema huu utepe umewazuia, na akaniambia hivi, na mimi nataka nikwambie. Jana nilijaribu tu kukuelezea maana ya hii hali ya hewa. Sasa leo usiku aliliweka vizuri kwenye moyo wangu, akanieleza maana yake.
Akasema hivi, nataka nikushuhudie vipengele halafu tuingie kwenye hili somo. Akaniambia wakati huu mwenye kuponya nchi ni Rais Samia, sio kanisa. Aliponieleza haya maneno nilistuka. Akaniuliza hivi, wakati unaiona ile bendera inaungua, jana si nilikushuhudia? Akaniuliza kwa nini hii rangi alipokuwepo yeye hapakuungua? Kwa nini huku kote? Hii inawakilisha nini? Si bahari? Na hii si inawakilisha uchumi, madini, sio? Na hii si watu? Eh? Sasa kwa nini wote waliteketea alafu yeye hakuteketea? Ndio nataka nikwambie maana yake. Wewe unamkasirikia. Alafu nikuonyeshe jicho lako linavyomuona na jicho la Mungu linavyomuona. Jicho la Mungu linavyomuona ni mleta uchumi kwenye taifa hili na kuifanya nchi iwe na utele. Usiniulize kwa nini, kwani anamjua Yesu. Hayo ni ya kwako. Tunaenda sawa sawa. Yesu alimtumia Farao ili Yakobo na familia yake waishi, ili kanisa la Israeli liishi. Alafu nikuelezee hiki kipengele ambacho Mungu amekifunua. Yako mambo manne amesema niyaseme, lakini sijui kama nitayamaliza haya yote. Akasema huyu uliyemuona hajateketea ndiye anayetazamiwa mbinguni kuifanya nchi iwe na utere, maana kanisa liko kwenye adhabu, kwa litaadhibiwa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe vitu vya ajabu sana kwenye Biblia. Angalia, jana nilijaribu kukuonyesha kipande cha Esther na Waisraeli. Wakati Israeli iko kwenye adhabu, upanga wa Hamani umekuja juu ya Israeli. Wale walioletewa upanga walikuwa kwenye adhabu ya miaka 70. Kwa hiyo wasingeweza kusikilizwa mpaka apatikane mwenye kuukabili upanga. Ngoja nirudie. Wakati wa Israeli wanalia kwa ajili ya upanga wa Hamani, Biblia inasema ile Esther 4 tuliyoisoma jana, ule mstari wa 4 unasema na kulikuweko msiba mkuu. Wana wa Israeli walikuwa, wengine walikuwa wamelala juu ya majivu, wengine wamerarua nguo zao, wengine wamefunga, walikuwa na siku 7. Yesu akaniambia hivi, siku 7 wakati Esther ujumbe unamfikia kwenye kinywa cha Mordekai, wana siku 7 wanaomboleza upanga wa Hamani uondoke. Wakasahau hivi, wakati wanaomboleza wao wenyewe wako kwenye adhabu. Akaniambia leo Mungu anapotangaza adhabu, akaniambia hivi, kanisa langu Tanzania tayari lilishaingia kwenye adhabu, kwa hiyo halitaweza kusikilizwa mpaka liondoe adhabu yake. Ndiyo maana Esther hakwenda kuomba upanga uondoke, alisema naenda kukabili mauti. Akasema kama ni kuangamia, acha niangamie. Haleluya. Ili nikuonyeshe haya mambo manne jinsi Yesu alivyoeleza. Sasa akasema hivi, huyu mwanamke ndiye mwenye kuleta hatima, lakini jicho la Watanzania angalia linavyomtazama. Akasema hivi, hii mvua hii inayonyesha si ya kunyesha ili watu wale, inanyesha ili serikali ikusanye mazao, maana kuna njaa ya miaka 3.5. Kwa Sababu hiyo njaa hamtaikwepa mpaka kanisa litakapokaa sawa sawa. Mungu hawezi kufunua hili neno kwa manabii wote ambako wengine nyinyi wote mmethibitishiwa kwamba kuna njaa ya miaka 3.5, taifa litaingia kwenye ziki. Halafu Mungu huyo huyo aje ageuke sasa hivi na kanisa halijafika kwenye utimilifu wake, aanze kunyesha mvua, watu walime washibe wamsahau. Ni kitu ambacho hakiwezekani mpaka limlingane kanisa. Sasa akaniambia waambie, akaniambia hivi, wakati namfunulia Farao miaka 7 ya neema na miaka 7 ya ziki, sikumfunulia miaka 7 ya utele wale, nilimfunulia miaka 7 kila mwaka akusanye, maana hiyo njaa imeamuliwa lazima ije. Sasa ni nani mwenye hekima na akili kukaa na viongozi kuambia hivi, sikilizeni, njaa hii hamtaikwepa. Kwa hiyo serikali tengenezeni magara kila mkoa na kila wilaya, ili kama kanisa litagoma kurudi kwenye utimilifu wa Mungu anaotaka, taifa likae kwenye usalama wa chakula na mataifa mengine yavune. Haleluya. Mimi nakupa hiki ambacho Wamisri hawakujua, walikuwa wanaivisha wanakula vyote, si ndio hivyo? Yaani wao walikuwa wanajua hivi, hii miaka 7 hii tunayolima na kuivisha hivi ni kula. Sasa wakila vyakula vinaisha, inabidi tena wamfuate Farao. Farao naye anawaambia jamani, mimi niko kwenye maamuzi ya nchi tu, lakini anayekalia vyakula, aliyebeba hatima ya nchi ni Yusufu. Ndo wakati huu watu wanafurahia, wanaivisha, sasa hivi wanalima, wanaivisha, wanauza, wanakula vyote. Wanasema hivi, na mwaka kesho tutalima. Wamesahau huu mwaka nini kipo. Sasa watu hawajui kwamba Mungu anaachilia neema hii. Kwa sababu ili aiondoe njaa ni mpaka kanisa, watumishi, wahubiri wakubwa waache viburi, waondoke kwenye kujikinai na kujihesabia haki. Haleluya. Mpaka utukufu wa Mungu urudi. Madhara ya kutokujua thamani ya msamaha. Madhara, andika hivyo wewe unaiandika. Madhara ya kutokujua thamani ya msamaha na nguvu ya sadaka ndani ya msamaha kulivyoleta adhabu juu ya taifa. Mimi nimeshangaa sana hili jambo yaani mpaka nikawa nasema Mungu, kumbe yaani kumbe neno ulilolileta huo unalithibitisha kwa vinywa vya manabii. Ili na mimi nitakapoenda kuliseme wasiseme anatuletea neno gani? Mimi nitauliza kwa nini nyinyi mlikuwa mnalisoma kabla mimi sijalisoma? Kwa hiyo watu wakisema sasa mbona hajashuhudia ushuhuda? Sasa mimi nitakuuliza kwa nini wewe ulihubiri neno la msamaha? Nani alikwambia? Kwa sababu ulichokitamka ndicho na mimi napewa, kwa sababu wewe ni roho moja na mimi. Mimi nimepewa nafasi ya kuona na kusema, wewe umepewa nafasi ya kuona na kutafasiri. Lakini roho ni yeye. Kwa hiyo roho aliyekuja usiku akanionyesha, akakimbia akaja kwa askofu akamwambia msamaha, akaja kwa mama askofu msamaha, akaja kwa mama hapo msamaha. Kila mtu anainuka msamaha, msamaha. Kumbe hiki kitu kiko hivi. Madhara ya kutokujua thamani ya msamaha Na nguvu ya sadaka ndani ya msamaha kulivyo sababisha taifa kuingia kwenye adhabu. Vitu vitatu hivi lazima vishikane: msamaha na sadaka na nchi. Akaniambia hivi, nalisema hapa nikiwa nimesimama hivi, na wote wanaonitazama huko kwenye mitandao. Ndio maana nimekwambia usifikiri ni wewe tuko hapa, tunafuatiliwa na watu maelfu sana wako huko kwenye mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninasema wasikie. Bwana Yesu aliniambia kama neno hili halitapokelewa Tanzania, adhabu yake hawataikwepa. Nasema tena, maana ndivyo alivyoniambia kaliseme. Huwezi ukaondoa msamaha. Ndio maana wakati ananifunulia ananiambia, angalia roho ya chuki imefunika taifa. Alafu angalia, anayetakiwa kuleta hatima ya nchi ndiye amekasirikiwa na kuchukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akanipa mfano wa Kornelio. Nataka leo umuone Kornelio kwa jicho lingine na sadaka zake. Kwa nini sadaka zake hazikukubaliwa bila Petro kwanza? Kwa nini Kornelio sadaka zake hazikukubaliwa? Alikuwa anatoa sadaka, anawapa watu, wanapeleka kule ndani, wanaenda wanamwabudu Mungu. Lakini kulipokuja swala la matengenezo, akaambiwa hivi, sadaka zako zimekuwa ukumbusho, si ndio? Sasa angalia, neno ukumbusho ni kitu kisichotenda kazi. Ndio maana leo ukienda kwenye makumbusho ya taifa ni makumbusho tu. Kama ni sanamu ya Mwalimu Nyerere iko pale, ni makumbusho. Kwa hiyo wakati Kornelio anaambiwa sadaka zako zimekuwa ukumbusho, kwa hiyo Mungu kila akipita anakuta sadaka ziko pale kwenye chumba, anauliza nani huyu? Ni Kornelio. Wanauliza mbona moyo wake haupo? Kwa nini? Kwa sababu Warumi wote walikuwa kwenye adhabu ya kumchukia nani? Yesu, kumpigilia msalaba. Kwa lazima kwanza atengeneze. Haleluya. Sasa akasema hivi, kanisa limelifunga taifa kwenye adhabu kupitia sadaka mnazozitoa kanisani. Mimi sikatai msitoe sadaka, ila nataka nikuonyeshe. Angalia anavyosema hivi kwenye ile sura ya 5 Mathayo mstari wa 23. Ngoja tuusome. Madhara ya kutojua thamani ya msamaha na nguvu ya sadaka ndani ya msamaha kulivyoleta adhabu kwenye taifa. Sasa ngoja tusome kabla sijakutajia kipengele cha kwanza katika hilo eneo. Maana nilipoambiwa nenda kawafundishe, fundisha hili. Kwa hiyo uwe makini kunisikia, nitakushuhudia baadaye, lakini nimeambiwa nikufundishe ili unapoingia kuomba ujue unaanzia wapi kuomba. Taifa tunapoungana kuomba tujue tunaombea wapi. Sawa sawa. Ili Mungu asitimize alichokisema. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha rudi uitoe sadaka yako.
Mstari ule wa 25. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki wako yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuulize swali hili, unisikilize kidogo. Mtu aliyoko gerezani alijipeleka au alihukumiwa? Alihukumiwa. Okay. Tunaposikia nchi inakuja kupigwa, maana yake iko gerezani, si ndio? Na watu wake. Kwa hiyo maana yake imehukumiwa. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo tunaposikia kupigwa nchi, maana yake imehukumiwa. Maana yake hivi, iko gerezani. Haleluya. Angalia, Biblia inasema hivi, basi ukileta, lile neno linalosema kuleta halimaanishi tendo. Kuleta linamaanisha tafakari. Yesu hapokei sadaka ya mkononi, anapokea moyo uliobeba sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Siku ile amesimama kwenye sanduku la sadaka, alikuwa haangalii sadaka zinazotolewa, alikuwa anaangalia moyo gani umeingia kwenye sanduku la sadaka. Haleluya. Maana moyo wa mtu ulipo ndipo na sadaka yake. Kwa hiyo kama sadaka yake ipo na moyo wake haupo, atasema aliyetoa humu ni mmoja tu, lakini wengi sana wametoa tena kumzidi hata yule mjane. Lakini eti anasema hivi, kwenye hili sanduku namuona mtu mmoja tu. Maana yake kwenye sanduku hili kuna moyo mmoja tu katika maelfu yote hapa. Sasa akasema hivi, watu wanapotoa sadaka halafu wanachuki na hasira na mkuu wa nchi, maana yake wanamfunga na nchi aliyomo wanaifunga kwa sadaka zao. Ngoja nirudie. Kama kanisa, Yesu aliniambia hivi, pigeni mbio. Ameniambia usiku kwamba tupige mbio kuondoa hii roho ya chuki juu ya nchi. Sawa sawa. Tupige mbio neno hili likifundishwa. Anasema usipopatana na mshtaki wako, angalia, umetoa sadaka halafu hujapatana na huyo uliyemchukia, angalia kinachotokea. Wewe na sadaka yako mnaenda gerezani. Maana yake mpaka na eneo lilopo na lenyewe linaenda gerezani. Kwa hiyo akasema hivi, kama kanisa tunamchukia huyu mama, maana yake tunapotoa sadaka hili neno linabatilika. Anasema ukileta sadaka ukakumbuka ndugu yako ana neno juu yako, iache kwanza sadaka upatane naye. Maana yake Kabla kanisa halijatoa sadaka kwa Mungu, lazima liondoe roho ya chuki juu ya yule wanayemchukia. Haleluya. Kwa hiyo kama rais wa nchi anachukiwa, cheki kinachoonekana. Kila ashindanaye na mkuu hushindana na Mungu. Kwa hiyo ukitoa sadaka unamfunga kwenye utumwa, na nchi unaifunga kwenye utumwa kwa sadaka yako. Kwa hiyo Mungu unapoenda kuomba, Mungu anapoanza kukutangazia kuna adhabu juu ya nchi, unakimbilia kuiomba toba kwa ajili ya Mungu asamehe nchi. Hasamehe nchi kwanza, anaanza kutafuta mlango wa kukutoa gerezani kwanza, maana ulijipeleka mwenyewe na sadaka yako. Kwa hiyo anasema hivi, samehe kwanza kabla haujaleta sadaka. Anaposema samehe, anaonyesha tafakari kwamba unachokifikiri kwenye moyo wako kwamba kumkasirikia huyu mtu ni sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutokujua thamani ya msamaha na nguvu ya sadaka ndani ya huo msamaha kulivyoleta adhabu juu ya taifa. Haleluya. Sasa kipengele cha kwanza ukiandika kwenye hilo eneo, kipengele cha kwanza, kipengele cha kwanza, kutokujua nguvu ya andiko na agizo lake. Kutokujua nguvu ya andiko na nguvu zake kulivyosababisha nchi kutangaziwa adhabu. Kutokujua nguvu ya andiko kulivyosababisha nchi kutangaziwa adhabu. Waamuzi sura ya pili. Kitabu cha Waamuzi sura ya pili, ukianzia mstari wa kwanza inasema hivi: kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami naliwaleta hata nchi niliyowapia baba zenu. Nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nalisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Angalia mstari wa 4. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana aliponena maneno haya kuambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia, nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize kwa makini, kwa sababu nikiendelea kukushuhudia tu ushuhuda, moyo wako tu utaishia kutetemeka na kuanza kulia, afu usijue ushike wapi uombee kipi, si ndio? Bila kukueleza hiki ambacho Mungu anakifunua ili uweze kuwa na elimu ya kuomba.
Angalia, wana wa Israeli walipuuza nguvu ya neno waliloambiwa na malaika. Wakati wanaambiwa hivi, zibomosheni hizi, msiwe na wenyeji na hao watu, lile neno hawakulishika.
Lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa hawakulishika, wakaungana na wenyeji wa nchi, wakaabudu miungu, wakatolea na sadaka miungu yao. Wakati malaika anakuja kutoka kule mbinguni, anawaambia, niliwaambia, kwa nini mmelipuuza neno hili? Biblia inaposema usishirikiane na mtu mbaya, kunena mabaya, angalia kama watu ambao bado hawajamjua Mungu, hawajajua usamani wa huyu mtawala aliyewekwa na makusudi yake, lakini kanisa lazima lijulishwe siri kwa nini Mungu amemweka kwa majira haya. Na wewe upo, tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo unaposhirikiana, kama watu wa nchi watamkosoa na kanisa nalo likanyoosha mkono kumkosoa, angalia Mungu anapokuja, anakuja kwenye lile andiko alilolionya usishirikiane na wabaya. Kwa hiyo anakuta unashirikiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kilichotokea. Walifanya kitu cha ajabu sana. Neno linawaambia kutubu ili waondoe miungu iliyoko mbele. Wao wakaomba, halafu wakatoa na sadaka. Sasa lengo langu, swali langu ni ile sadaka ilikuwa ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Cheki kilichotokea. Wameambiwa neno linaagiza hivi, bomoa madhabahu ndipo ukubaliwe na ndio utoe sadaka. Wao wakaambiwa hivi, sitawafukuza hao wenyeji na miungu itakuwa miiba kwenu. Wao wakalipuuza lile neno, wakatoa sadaka. Haleluya. Angalia ule mstari huo mstari wa 5. Ule mstari wa 4 nasema hivi, ikawa hapo huyo malaika wa Bwana aliponena maneno haya, akawaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao, maana yake wakalia. Sasa kulia maana yake ni kuomba. Nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka. Lakini neno la malaika linasema mtakuwa watumwa na miungu hii itakuwa tanzi kwenu. Kwa hiyo wakalipuuza lile neno lililowaagiza msishiriki jambo hili, wakalipuuza. Wao wakaenda kutoa sadaka wakiwa wamelipuuza neno. Kwa hiyo ile sadaka waliotoa ikawafunga kwenye miungu ya Wakanani mpaka sura ya 6 Mungu anakuja kumtafuta Gideon akimwambia wewe ni shujaa. Akamuuliza kwa namna hiyo, akajua, akasahau. Walijifunga, walipolipuuza hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Eh? Madhara ya kulipuuza andiko, kutokujua nguvu iliyoko kwenye hilo andiko, kulivyoipeleka nchi kwenye adhabu. Hawa ndugu walipolipuuza lile andiko, nchi nzima ya Israeli iliingia kwenye adhabu kwa kupitia nini? Sadaka zao. Haleluya. Sasa wakati ananionyesha nikaona vile vyumba, cheki, watu wanaomba halafu maombi hayaendi. Kwa nini? Hawajasamehe kwanza. Kwa kile chumba hakijai. Watu wanatoa sadaka haziendi moja kwa moja, zinawekwa kwenye ukumbusho ili iweje? Mpaka Petro atokee Atoe taarifa kwa Kornelio ili Kornelio atengeneze kwanza. Kwa hiyo nikaona yale mazingira. Kwa hiyo huduma kama huduma kwenye mioyo ya watu haiachiliwi. Kila mtu, ndio maana naona amegeukia njia yake akitafuta cha kwake. Kwa hiyo kile chumba cha huduma na huduma itendeke. Angalia, Mungu akatoa, utaelewa kwenye yale maelezo ya vipawa. Halafu katikati kuna eneo linazungumzwa na kazi ya huduma itendeke. Kwa lile eneo la huduma, wale ambao wanatafuta kumtumikia Bwana ni wachache. Sasa je, Mungu anapokuta chumba cha msamaha kiko tu, chumba cha toba kiko tu, chumba cha huduma kiko tu, chumba cha sadaka kiko tu, nchi inaendelea kuingia kwenye adhabu. Sasa angalia kinachotokea, ni mpaka usamehe kwanza. Kwa hiyo akaniambia, waambie roho hii ya chuki iondoke. Sikia, Yusufu hakupewa kuleta hatima ya nchi ya Misri. Alipewa ambaye hana ushirika wowote na Yusufu kuleta hatima ya nchi. Hujanielewa anachosema. Nasema hivi, Yusufu hakupewa kuleta hatima ya nchi ya Misri utele wa miaka 7. Aliyepewa kuleta hatima ya nchi ya Misri na Israeli alikuwa ambaye hana ushirika wowote na Israeli, Farao. Sasa akaniambia hivi, huyu mtu wakati ananielezea akasema ndiyo maana kwenye hii rangi hakuteketea. Kwa nini? Kwa sababu ndiye atazamiwaye kuleta hatima ya nchi. Kwa hiyo kama atazamiwaye kuleta hatima ya nchi, maana yake aweko mtu kwanza asiyemchukia, ili moja, la pili asijipendekeze kwake, halafu la tatu ampelekee neno la Bwana kumuonyesha kwamba sikia, Bwana asema hivi, nchi yako na utawala wako utaingia kwenye adhabu kwa ajili ya kanisa limekengeuka. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu amekupenda, ameagiza uagize watu, ujenge magari kila mahali, maana amesema kwenye utawala wako hata ruhusi hii ziki, hata kama upanga utapita kwenye kanisa. Ili Mungu akufunulie hiyo hekima, ni mpaka kwanza utengeneze moyo wako, uondoe chuki, ndipo Mungu akupe hiyo neema. Haleluya. Kwa hiyo wakati Yusufu akiwa gerezani, taarifa zikaja kwa mtawala wa nchi kwamba kuna njaa, lakini hakuitafasiri. Kwa hiyo aliyepewa taarifa za nchi kuwa salama ni Farao, halafu aliyepewa usemi wa kuitafasiri lugha ya Mungu ni Yusufu. Tunaenda sawa sawa? Sawa. Aliyepewa kuwa kwenye neema ni mtawala wa nchi, halafu likatafutwa kanisa lipeleka tafasiri ya hii bendera huku chini kuteketea, halafu Irani isiteketee. Wote tukakutwa tuna hasira, tuna chuki. Kwa sisi tunakimbilia kuomba hiki kisiteketee na uchumi usiteketee na watu wasiteketee, halafu hatujajua Mungu anamaanisha nini. Akaniambia hivi, Kuna ujio wa Yesu unaenda kutokea. Kwa hiyo hakunako neema inayoendelea mbele, ila kunaenda kutokea uharibifu. Wakati Isaya anapeleka ujumbe kwa mfalme Hezekia, Mungu alimuonyesha kifo cha Hezekia kimefika mwisho, kwa hiyo hataishi. Yaani kwamba baada ya uhai huu alionao anaenda kufa. Kwa hiyo kilichomuokoa mfalme Hezekia ni kule kumuonyesha Mungu huku nyuma aliwahi kufanya nini akiwa kwenye ile neema. Kwa sababu wakati anamueleza Mungu, Mungu kumbuka mambo ambayo mimi nilifanyia, maana yake anamkumbusha wakati huo neema ya Mungu ilikuwa imesimama, ndio maana akayafanya hayo mema ambayo ndiyo yaliyomfanya Mungu akumbuke kule nyuma. Kwa hiyo Mungu alichokifanya hakumpeleka mbele, akamrudisha kule kule alikokuwa anayafanya yale mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nchi hii ilianza kwenye neema, ambako hali kama hii na sauti kama hii ya Mungu kila siku na kila kukicha ikipiga makelele masikioni mwa watu kwamba Tanzania tubuni, Tanzania tubuni, kwa lazima tutafute huko nyuma, kwa nini Mungu hakuwahi kusema. Kwa hiyo maana yake hakuwahi kusema kwa sababu walikuweko watu wenye hofu, lakini huku tulikofika hawapo. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuomba watafute wa nyuma. Ndiyo maana Yesu anasema, angalia, kila aliyekuwa anapewa maagizo na Mungu alikuwa haambiwi future ya mbele, alikuwa anaambiwa future ya yule aliyempita nyuma, aige nyuma. Amen. Unaenda kuombaje ili nchi ipone? Tunaweza tukaomba hapa, tukaomba siku hizi tatu zikaisha, tukaendelea kuomba kila mahali. Na nikakwambia jana, Yesu ametoa miezi 12 tu. Huu ni mwezi wa kwanza, kwa tumebakiza miezi 11. Sasa kama tumepewa miezi 12, halafu angalia vyumba hivi vinne viko tu, halafu angalia watu wanafunga, wako makanisa wanaomboleza kwa ajili ya nchi, halafu vyumba vinavyotaka kuchanganya ili zile lugha iwe moja viko tu. Hamuoni kwamba tutakuwa kama hawa watu waliomaliza kulia na kuomba? Walipomaliza kulia na kuomba, Wagibeoni wakaja wakawakamata, wakaanza kuwa watumwa wa kulima mashamba ya ngano. Haleluya! Sasa nisikilize. Kwa Yesu akaniambia hivi, huyu mwanamke atakapolikubali kulipokea neno, yaani anapaswa kuelezwa ukweli, sio kufichwa. Nisikieni watumishi, maaskofu na watendaji wengine ambao mko hapa, nyinyi mmepewa nafasi ya kumtumikia Mungu katika madhabahu na mmepewa nafasi kwenye serikali ya nchi. Mwambieni ukweli mtawala wa nchi, kama Mungu akiwapa neno kwamba sikia mheshimiwa, si mimi ninayekwambia, bali Bwana ameniagiza. Agiza kila mahali watengeneze maghala, chakula kikusanywe, kuna njaa ya miaka 3.5 inakuja. Ili hii kijani, kijani si ni uoto, si ndio? Na nchi ikitaka kupigwa si inaondolewa kijani, na nchi ikitaka kustawi si inaletewa ukijani ili stawi. Maana yake kwa nini yeye alibaki kwenye huyu ukijani? Maana yake liko agizo linalompasa alisimamie.
Mpaka kanisa litakapojua kwamba mbingu ndizo zinazotawala na kumlingana Mungu. Kwa hiyo huyu mtawala yeye wako kwenye adhabu, ila wataendelea kula. Si chakula kipo. Kwa hiyo hawataingia kwenye njaa. Ngoja nirudie hili neno. Kwa nini Yakobo na watoto wake walienda Misri utumwani, halafu wakaenda kulishwa na Farao? Nataka nikuonyeshe kitu hiki, hujawahi kukifikiria. Kwa nini Yakobo? Kumbuka Yakobo ndiye aliyesubiriwa mataifa yote yabarikiwe katika yeye. Tunaenda sawa sawa? Lakini huyu mbarikiwa, huyu abarikie mataifa, akajikuta yuko chini ya Farao ambaye naye huyo Farao anamtegemea Yakobo. Sababu gani? Na Yakobo, wakati Yesu ananiambia kwamba mwambie huyu mwanamke afanye hivi, akaniambia hivi, ninafanya hivi kwa ajili ya kanisa, ijapokuwa litakuwa kwenye adhabu, ili lisije likakengeuka. Kwa hiyo mtakuwemo tu. Ni Bwana yuko pamoja nawe, lakini unavuna ngano kwa kitumwa. Kwa ukienda kuvuna ngano na Yesu naye anavuna ngano, wote mnatumikishwa na Magili na Wagibeoni. Kwa hiyo ukipigwa kiboko na Yesu naye anapigwa. Anasema twende tu, maana wewe ndio umenileta hapa. Ni mpaka ule muda ulioamriwa utimie. Kwa hiyo wakati upanga umekuja juu ya nchi ya Israeli wakiwa Shushani ngomeni, hawa watu wakaanza kuomba toba, upanga uondoke. Hawakujua kwamba tayari wako kwenye adhabu. Kwa hiyo ni mpaka kwanza wamalize adhabu walioamriwa na Mungu kukaa Shushani, ndipo waweze kuwa huru. Kwa hiyo kwa maombi yao ya toba peke yake wakiwa kwenye adhabu, ni mpaka wa ukabili upanga. Ndiyo maana maombi ya Waisraeli hayakuwasaidia mpaka alipotokea mtu mwingine Esa akaja na lugha ya kuambia, kawaambia Waisraeli wafunge kwa ajili yangu, ambao watu hao wanaambiwa wafunge wako kwenye maombi ya kufunga. Kwa unashangaa Mungu anakuambia nenda kaiambia Tanzania iombe na kufunga, halafu Tanzania iko kwenye maombi. Haleluya. Mimi sijui kama unaelewa hiki ninachokisema. Sijui kama unaelewa hiki ninachokisema. Usipozingatia kuna hatari kubwa. Kilichomsababisha Yakobo kumtegemea Farao mpaka adhabu ya miaka 400 itakapoisha ni Ibrahimu kupoteza tumaini, kuangalia mazingira aliyoingia. Ngoja nirudie. Simaanishi Ibrahimu alikataliwa, ila nataka nikuonyeshe sababu. Hebu tufungue tusome hapa. Tusome Mwanzo 15. Tusome Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mstari wa pili. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Ngoja kwanza tukomea. Wakati Mungu anamuita baba yetu Ibrahimu, hakumuitia kumpa mtoto mwili, alimuita ampe mataifa. Najaribu kukuonyesha hiki Yesu alikuwa ananifunulia. Watakatifu wanaposhindwa kumwelewa Mungu, kusudi lake ni nini, adhabu inayoingia. Usifikiri kwamba Ibrahimu tu kuitwa mpaka akatimilike mwenye imani. Alipopita pagumu sana. Ni rahisi sana kuhubiri tu imani. Mimi nilikuwa nawaambia ndugu zangu, nikamwambia kumbe ni rahisi sana, umejaa roho tu unaihubiri imani, wewe amini tu. Halafu wewe Mungu njoo akupe test ya kuishi kwenye hiyo imani. Juzi nilihisi kufa, kila kitu kimestaki. Yesu anategemea imani, mimi nategemea hela. Sasa Yesu akasema hapa lazima tupite mimi na wewe. Nikamwambia Yesu, kibinadamu hapo huwa hatupitagi bila hela. Akasema hapa tunapitaga bila hela. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kwenda katika Umoja wa Mataifa halafu ukaingia kwenye ubalozi, ukafika pale nje ukaambiwa hivi, ili uingie hapa lazima uwe na kitambulisho, kadi ya kukutambulisha wewe ni nani na unatoka nchi gani. Halafu Yesu anakuambia hivi, katika Umoja wa Mataifa huwa hatuingiagi na kitambulisho, huwa tunaingiaga na imani. Hivi unaweza ukapita? Unaona watu wamevaa mpaka sura zimefichika. Wakikuangalia kumbe hawakuangalii wao, wanaangalia mazingira, ukafikiri wanakuangalia wewe. Unaanza kugeuka nyuma, unatafuta kitambulisho. Alafu Yesu anakuambia twende. Anakuambia mimi huwa naingiaga tu. Yaani huwa naingiaga na kutoka. Na Ayubu aliwahi kuniuliza, kwa hiyo wewe twende. Kwa ile juzi mimi nalazimisha Mungu, hili kongamano la maombi linafanikiwaje? Yesu ananiambia linafanikiwa bila fedha, bila dhahabu. Mimi nasema hamna. Huwa tunatangulizaga hela kule. Yeye akaniambia huwa kule huwa tunatangulizaga imani. Kwa hiyo nikajikuta nikawa natafuta hela mpaka kwa wale ambao sijawahi kuwatafutaga. Halafu kila nikienda nakuta kwa mguu Yesu ameweka na jikwaa. Nabidi ni. Kwa hiyo kwa nini Biblia inasema baada ya mambo yote Ibrahimu baba yetu aliitwa na miaka 75. Amekaa katika Israeli miaka 20. Kwa hiyo miaka 95 anasikia sauti ya Mungu tu, utazaa, utazaa, utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la kwanza ambalo Ibrahimu aliitwa, aliambiwa nitakufanya uwe baba wa nani? Maana yake watoto wapo lakini hawana baba. Yaani watoto wapo lakini hawana baba. Kwa hiyo wewe nitakufanya uwe baba yao. Kwa hiyo akakutana na hasara, imani yake ni ndogo kama ilivyo ya kwangu. Akaanza kumwambia Roho, mimi Mungu wako amenifunga tumbo hapa, unaonaje? Ndiyo maana ukiona hii sura ya 15 utaelewa kumbe Ibrahimu hakumuelewa Mungu. Sura ya 16 akaingia kwenye dhambi. Sura ya 15 ametoka kuahidiwa mtoto. Sura ya 16 akaenda akaahidiwa na Sara. Akasema bora Sara. Sasa angalia, kanisa likaingia kwenye adhabu. Wakati anamuuliza Mungu, nipateje
Si mtoto wa kulisi hivi vitu. Nataka nikuonyeshe Yakobo aliendaje kulishwa na Farao, ikiwa huyu Yakobo ndiye ametengwa kuwalisha wakina Farao. Kwa nini Mungu amemthamini sana huyu mama kuliko kanisa lake? Kwa sababu halimsikii. Kwa hiyo Mungu amemwona huyu mwanamke ni wa thamani sana kwenye macho yake, ili kwa elimu yake na nguvu zake na jeshi lake na watu na waajiri aliowaajiri aweze kutumia elimu zao waandae magara kama Misri ilivyokuwa, ili kanisa liwe chini yake. Kamuulizeni Mungu haya nayowaambieni, kama tutapenya hivi tulivyo. Labda siye Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi. Kama kanisa hatutarekebisha muondoko nchi nzima, yani tukamuona mwenye dhambi. Kumbuka neno limehubiriwa hivi, Yesu huwa ni rafiki wa wenye, halafu sisi huwa ni maadui wa wenye. Unaona tunavyopishana na Mungu. Yeye aliupenda ulimwengu kwa ajili ya wenye, halafu Biblia inasema alitupenda ingali ni wenye. Halafu sisi angalia, huyu tunayemuona ana dhambi, sisi tunamwekea chuki. Kwa hiyo halafu Yesu anasema huyu huyu mwenye dhambi nataka awalishe. Ni miaka 3.5. Haleluya. Ukiwauliza kila mtu juu ya nchi hii, wamefunuliwa hili jambo, hili neno nalokuambia. Kila mtu anashuhudia. Mungu amenionyesha kuna adhabu inakuja ya miaka 3.5. Kuna adhabu. Kwa nini Mungu anasema lugha ile ile? Sasa tunataka kujua hatima. Shida sio Mungu kusema, shida nini anatafuta kwenye hiyo adhabu? Anatafuta kanisa limlingane. Sasa kanisa limeshindwa kuuthamini msamaha. Msamaha umekuwa kama ni kiongezeo. Msamaha ndiye msingi wa injili ya ufalme wa Mungu ili nchi iwe salama. Kwa hiyo usiposamehe unaingia wewe kwenye adhabu na eneo ulilopo unaingia. Kama uliza Kaini. Kaini alipomkasirikia Habili, sadaka aliyoitoa ilienda kwa Mungu ikapokelewa. Halafu angalia kilichotokea. Yeye na sadaka yake wakafungwa na nchi yake ikapewa adhabu. Watu hawajanielewa, anasema hivi, kilichosababisha nchi ilaaniwe ni sadaka aliyopeleka Kaini, kwa sababu aliitoa sadaka akiwa na chuki na mdogo wake. Kwa hiyo akamuua Kaini, akaingia kwenye adhabu na nchi na yenyewe ikaingia kwenye adhabu. Akaambiwa kuanzia leo hii nchi haitakutolea mazao. Kwa nini? Maana ulimchukia ndugu yako ukamuua. Sasa kama ikiwa huyu mama ni ndugu yetu, ni ndugu yetu kivipi? Hakuzaliwa na viumbe, alizaliwa na mwanamke mmoja mwenye sura ya Eva, ambaye mimi na wewe ndio tulizaliwa hapo. Kwa hiyo tumetoka kwa mama mmoja, ijapokuwa tumetofautiana makabila, lakini chanzo chetu ni mwanamke mmoja. Kwa hiyo kama ni mwanamke mmoja, watu wote ni ndugu. Haijalishi amegeukia njia ipi, lakini ni ndugu yako. Kwa hiyo wewe ambaye umesaidika kumuelewa Mungu ambaye yeye aliwatoa kwake, lazima umsaidie yeye akuelewe wewe. Nisikilize, usimlazimishe mwenye dhambi amuelewe Mungu, mlazimishe mwenye dhambi akuelewe wewe. Ngoja nikusomee andiko, Yohana sura ya 17. Watu sisi wahubiri tunalazimisha wenye dhambi wamuelewe Yesu, halafu Yesu naye analazimisha wenye dhambi watuelewe sisi.
ndipo Yesu awapate hao wenye dhambi. Angalia ule mstari wa 8 unasema hivi: kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Mstari wa 10, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 5 unasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ulionipa niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Mstari wa 6, jina lako nimelidhihirisha kwa watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako nimewapa. Angalia anavyosema, walikuwa wako ukanipa mimi. Halafu mimi kazi yangu ni kuwaelimisha wewe ni nani, halafu nikawageuza wakawa wako. Hii elimu Musa aliikwepa, hakuielewa. Wakati Mungu anamwambia chukua watu wako, yeye akasema hamna, kwani mimi niliwatungishia mimba? Akaja kimwili. Mungu akamwambia, ili wawe wa kwangu ni mpaka wawe wa kwako. Akasema hamna, kwani mimi niliwatungishia mimba wote hao? Sasa Yesu naye akaja akasema hivi, walikuwa wako ukanipa mimi. Sasa angalia mstari wa 19 unavyosema. Unasema kitu cha ajabu sana. Unasema hivi, na kwa ajili yao najiweka wakifu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Mstari wa 20, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Kwa nini asiseme neno lake? Watakaoniamini. Kwa hiyo Yesu anasubiri wewe unaowachukia wamwamini huyo Yesu wako wewe kupitia wewe. Sasa ili wampate Yesu ni mpaka wakupate wewe ndipo wampate Yesu. Tunaenda sawa sawa? Sasa kama tunalazimisha rais amuelewe Mungu, ni mpaka wewe kwanza kuelewe wewe. Sasa ili akuelewe wewe ni mpaka uondoe chuki uliyomchukia. Haleluya. Sasa angalia, unaweza ukaelewa haya maelezo wakati Mungu anaongea na Ibrahimu. Ukisoma ule mstari wa 4, namalizia hii hapa, alafu nikushuhudie kipengele cha mwisho tukaingia kuomba. Tukaingia kuomba. Lazima utubie kosa. Sisi ndio limefanya tuingie kwenye adhabu. Wakati Waisraeli wanatubu, hawakujua kosa ni lao. Hawakujua kwamba kama wasingeenda, wasingemkosea Mungu, wasingekuwa Shushani ngomeni. Kwa hiyo wangeendelea kubaki Israeli na Hamani asingewapata. Taarifa ilipofika kwa Esther, Mordekai akamwambia, nani alijua kwamba wewe umewekwa kwenye kiti hicho kuleta wokovu katika Israeli? Kwa hiyo akajua kwamba sipasi kuomba kama wenzangu wanavyoomba. Kuna gia ya kuingia kuomba ili niokoe wenzangu. Kwa hiyo yeye alichoenda kuomba, alienda kuomba kosa la Hamani lisiwe la Waisraeli, liwe kosa la Hamani na mfalme. Umesikia unavyokuwa nasema hivi? Wakati Esther Anaomba, hakwenda kuomba kulaumu kwa nini upanga umekuja juu ya nchi. Alienda kutafuta kona ya kumpambanisha Hamani na mfalme. Ndio maana utaona maombi yake anasema hivi, mimi ningeuzwa na watu wangu hakuna shida, ila shida ni hasara itakayoingia kwenye ufalme huu. Mfalme akasema, hasara nani asababishaye? Mimi nachotaka kujua anayesababisha. Kwa nini mfalme Asuero halikumuuma kumsikia Esther ameuzwa pamoja na watu wake wauawe? Kwa nini lilimuuma kusikia mfalme anapata hasara kwenye ufalme wake? Hicho ndicho alichokitafuta kwenye maombi. Akasema ni huyu ndugu yangu. Ni huyu ndugu yangu Hamani ndiye atakayeleta hasara kwenye ufalme wako. Hamani hakufa kwa sababu ameandikia Waisraeli kufa. Alikufa kwa sababu alionyesha kutaka kumbaka mke wake. Ndivyo Biblia inavyosema. Akasema huyu jamaa anadharau kweli. Yaani anataka kusababisha uhasara kwenye ufalme wangu. Halafu tena naingia sasa hivi namkuta amerukia kwenye kitanda cha malkia. Huyu dharau. Chukueni huyu, kaueni. Nani anayefika kwenye hivyo vina ili tumlingane Mungu katika Tanzania? Yesu anajua tunamjua, anajua tunamtaja, anajua tunafunga, anajua tunaomba, anajua hata Danieli alikuwa muombaji kuliko kitu kingine. Mpaka Mungu anasema na Waisraeli, anasema kama angesimama Danieli na Samueli na Musa nisingewasikiliza kwa ajili ya watu hawa. Anawajua watu hawa walikuwa na elimu ya kuomba, lakini Musa hakufika Kanaani. Na Danieli naye alipokuwa na elimu ya kuomba sana, lakini alijikuta miaka 70 yuko utumwani. Hakumlingana Mungu. Yesu anataka tumlingane. Tanzania isawazishwe, kila kitu kilichoinulika kuharibika kirudishwe upya. Nani anayetafuta hiyo engo ili tumlingane Mungu? Sadaka zetu, kwa sababu tulizitoa kwa chuki, tuna chuki tukapeleka sadaka, tukajikuta sisi na sadaka zetu tuko gerezani, na nchi yetu nayo iko gerezani. Tunaombaje? Angalia ule mstari wa 4, tumalizie hapo. Ule mstari wa 4 anasema hivi, neno la Bwana likamwijia kunena, huyo hata kulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekulisi. Kasangalia mtazamo wa Mungu na mtazamo wa Ibrahimu ulivyoanza kupishana. Ule mstari wa 5 akamleta nje, akamwambia hivi, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sikiliza, Mungu anaona uzao mwingi kama nyota. Ibrahimu anaona mtoto mmoja atakayerisi mali zake. Kwa hiyo aliyetumwa kusudi wakaanza kupishana na Mungu. Mteule anaona mauti juu ya nchi, halafu Mungu anaona fursa juu ya nchi katika hiyo mauti. Utajanielewa. Nasema hivi, Mungu huwa anaona fursa kwenye mauti. Fursa. Wakati Meshaki na Abednego na Shadraka wanaona mauti, Mungu anaona fursa ya mataifa kuinama. Haleluya. Kwa hiyo kama Shadraka na Meshaki wangesema hivi, kusema kweli tu, mfalme harusi hangaike kupiga ngoma, tuko tayari kuanguka. Fursa ya Mungu ingepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu anaona shimo na ndugu zake kumkasirikia, Mungu anaona fursa kwa Farao kumtukuza ndani ya Yusufu.
Kwa hiyo wakati Mungu anaona mataifa wengi kama nyota za mbinguni, Ibrahimu anaona mtoto mmoja anayetoka kwenye kiuno chake. Ibrahimu akamwamini Mungu. Akamwamini Mungu. Msikilize. Akamwambia hivi, sasa hii nchi nitakupa wewe na uzao wako. Akasema hamna, utaaminije? Mungu akasema huyu jamaa hajanielewa. Subiri, nataka nimuonyeshe. Sikilize. Usipoliamini andiko na neno litakutia kitanzini hilo neno. Neno lilimwijia baba yetu Ibrahim. Faida ya kuomba hao watoto ikapotea. Akaambiwa leta sadaka hapa, maana naona imani yako imeanza kuyumba kwa ajili ya umri ulionao. Leta sadaka hapa. Hakujua zile sadaka ni za nini. Akaambiwa hiki kizazi unachokiomba hutaishi nacho, sasa kitaingia kwenye adhabu miaka 400. Miaka 400 watakaa utumwani. Nini? Kanisa na Mungu kupishana. Sijui kama kuna mwanamke anaenda kumuomba Mungu halafu Mungu amwambie nitakupa mtoto, lakini huyo mtoto utakapomzaa tu yeye atafungwa miaka 40 gerezani. Hivi utaendelea kuomba ukisikia hayo maombi? Yaani huko katikati ya maombi, Baba katika jina la Yesu ninaomba mimba, mimba, Mungu ingie mimba. Mungu atasema sikiliza, mimba nitakupa na uzao, lakini mtoto utakayemzaa baada ya miaka 9 atafungwa jela miaka 50, halafu nitamtoa. Hivi utaendelea kuomba, utaendelea kukemea? Tuambizane tu ukweli. Nyi wa mama, eti mama askofu utakemea? Kwa nini ukemee? Maana ulikuwa, kwa nini hilo umeliona baya? Hichi ndicho ambacho baba yetu Ibrahim kilimgharimu. Anataka watoto kwa msimu ambao Mungu hajaukubalia. Bado mbele kuna miaka miwili. Kuna miaka miwili na nusu. No, kuna miaka 1 na nusu ndipo apate mtoto. Akamtaka, akashindwa kuyaelewa majira. Akasema huyu jamaa nitampoteza. Kwa kilichopo hapa ni mfunge pamoja na uzao wake. Angalia. Usiku ulipoamka asubuhi akaenda kwa mke wake, akamwambia Roho. Angalia, usiku wamekutana na Mungu, akapata zile ahadi, akatoa na sadaka. Kwenye mstari wa 16 akamwambia hamna, Mungu amenifunga tumbo, ingia kwa huyu mjakazi nijipatie mtoto. Na Ibrahimu akaingia. Sasa unaweza ukaelewa alimsikia Mungu sawa sawa. Kwa hiyo wakati wa neno la Mungu ulipotimia Israeli kwenda Misri, Yakobo akiwepo. Kwa hiyo Yakobo lazima twende. Neno hili liko kwa baba yako, liko, utaenda utumwani. Kwa nini Mungu leo amerizia mama yetu ndiye atulishe, ambapo sisi ndo tumepewa zamana ya kumlisha yeye? Adhabu. Lazima tuwalilie Watanzania kwamba sikieni Watanzania, badilisheni mwelekeo wa mtazamo wenu juu ya wanadamu walioko juu ya nchi. Badilisheni mtazamo wenu ndani yenu juu ya watawala wanaotawala. Hata kama wasipokutendea haki sawa sawa wanavyotaka, lakini mtazamo wako badilisha. Halafu tuseme ndipo Bwana tutamlingana. Ili kila madhabahu iliyoko juu ya kanisa ndani ya nchi ikisimama, kama ni askofu au mchungaji au mwinjilisti au nabii, asifumbue kinywa alichokisikia mtazamo na maneno na misemo iliyoko mtaani akaleta madhabahuni.
Kama amesikia magazeti yameandika habari za kumhusu mtawala na viongozi waliopo kumkosoa, madhabahu itoe baraka, kwa sababu ndani yake mmewekewa nuru. Kwa hiyo kila neno utakalolitamka litapita kama hukumu. Kwa hiyo ukilitamka vibaya linapita kama hukumu juu ya huyo mtu uliyemtamkia. Ndicho Yesu anachokitaka, ili kila madhabahu ipumue amani na upendo kwa mwenye dhambi. Haleluya. Hivi mnanielewa ninachokisema? Ha? Wewe ulishawahi kuwaza kwamba kwa nini Mungu alikipeleka kizazi cha Ibrahimu Misri miaka 400, ikiwa kizazi hiki kiliporudi kikaukuta uovu wa Waamori bado uko vile vile na kikakengeuka? Eti askofu. Yaani kwa sababu alimwambia Ibrahimu hivi, uovu wa Waamori haujatimia bado. Lakini kizazi hiki kiliporudi kikawakuta Waamori wako pale na kikaasi. Kipi kilichomsaidia Mungu? Kilichomsaidia Mungu mteule walipopishana kwenye kufikiri. Mungu anavyofikiri juu ya andiko lake kwenye dhambi, kwa wenye dhambi, na wewe unavyofikiri kwa mtazamo wa watu wa nchi. Sikie. Ili tuiondoe njaa, adhabu iliyopo, ni lazima tumlingane Yesu sasa. Lazima sisi wahubiri na watu wote tukubali kuwa chini. Tukubali kuwa chini yake. Lakini kama nitasema mimi ndiye peke yake nimetumwa, nikaona kipawa cha huyu mama hakifai kwa wakati huu, nimefeli. Kama mimi ndani yangu nitasema mimi ndiye nimetokewa na Yesu peke yangu, nikaona kipawa cha huyu baba hakifai, nimefeli. Mpaka nikione kipawa cha huyu mama aliyetoka hapa kina thamani kuliko cha kwangu. Lazima nikione kipawa cha huyu baba ni cha thamani kuliko cha kwangu. Lazima nikione kipawa cha huyu mama ni cha thamani kuliko cha kwangu. Kwa hiyo Mungu akija juu ya nchi, kila mtu anamkuta ndani yake hana uwiano sawa sawa. Kwa nini sisi tunajiona ni wenye haki? Kwa nini kosa letu kuokoka tukaiona dhambi? Ikiwa kuokoka tusione dhambi. Ushawahi kutafakari? Kwa nini tulipookoka tukaiona dhambi, wakati hatujaokoka tulikuwa hatujawahi kuiona dhambi? Kwa nini Adamu alipofumbuliwa macho akaona dhambi ya kuwa uchi, ikiwa hajafumbuliwa macho hakuona dhambi? Kwa nini? Na Mungu alimuuliza, kwa nini umeona hivi? Kwa sababu ukiona dhambi lazima ihukumiwe. Kwa hiyo Mungu anachokifanya anaifunika dhambi asione, ili aone wenye dhambi wanakuja kutubu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Mioyo yetu iko mbali sana. Tuimbe huu wimbo. Mioyo yetu imemkataa Yesu bila kujua. Yesu anataka alingane na mioyo ya nchi. Akimwona mtu aliyoko Mwanza, amwone na aliyoko Dar es Salaam, na aliyemwona aliyoko Arusha, wanasema lugha moja. Tutakwenda wapi? Nisikieni. Vikombe vitatu hivi nilivyoviona, majira yake yametimia. Yesu ameniambia leo usiku, yametimia. Sasa anasubiriwa malaika kwenda kuvipasua. Kwenda kuvipasua. Nilivyoona vinamwaga damu. Sasa majira yake yametimia.
Kasi ya Mungu kutangaza uharibifu ni kubwa, lakini kasi ya toba ni ndogo sana. Kasi ya Mungu, kila anaingia kwenye maombi bado anasubiri, anafunuliwa uharibifu unaoendelea kutokea. Kasi ya maombi ni ndogo. Nani amekubali kulala njaa kwa ajili ya nchi? Nani amekubali kulala njaa kwa ajili ya watu walioko ndani yake, ili wasije wakaharibiwa kabla hawajasikia? Biblia inasema katika Ezekieli 36, kama upanga utakuja juu ya nchi, halafu wenye dhambi wakaangamia hawajasikia, damu itakuwa kwa hao waliopaswa kuwasikizisha. Inasema kama upanga utakuja juu ya nchi na mlinzi akasikia, halafu asijiweke tayari kutoa mbio, upanga ukija, damu itakuwa juu ya huyo mlinzi. Mlinzi ni kanisa. Wangapi wakipokea haya wanabadilisha mtazamo wao, wanasema tuungane tuwe kitu kimoja? Ni nani? Hapa nimealika watu wengi sana, lakini kila mtu anakuambia tuko kwenye maombi. Nikawa nawauliza, mnaombaje? Kwa nini kila mwaka nyinyi mnatangaziwa uharibifu tu? Ina maana Tanzania ndiye inaongoza kufanya mabaya duniani. Kwa nini Mungu kila siku akiamka Tanzania tubu? Kwa nini? Nikawaambia tutapeleka lini wokovu ikiwa kila mwaka tunatubu? Tutapeleka nini wokovu ikiwa tumeubeba sisi wenyewe? Maana kuna mahali hatujalingana. Njooni tukusanyike tulie. Nikawauliza, inawezekanaje Yesu awe mjini halafu wewe uende shambani, halafu uende milimani ukamuombe Yesu? Yupi? Mimi nauliza Watanzania mnisikie, tutapataje kupona kama hatutarudi kwenye madhabahu ya Bwana, mioyo yetu ikamlingana Yesu? Mtapataje kupona? Hamtaweza. Hamtaweza kukimbia nyinyi. Hamtaweza. Hamtaweza. Ninawalilia. Hamtaweza kukimbia. Hapo hamtaweza